Sasa nilipofika Ukonga pale magereza, nikaulizia, sema huyu aliparalyze. Kumbe Mungu alisema naye akiwa Uingereza. Anasema aliniona kwenye picha.
Mm.
Sasa nikaenda pale Santa Marco Buguruni, kuna chuo chao cha Anglican hapa. Baadaye nikaenda, wakanielekeza niende Muhimbili ambapo nyumbani kwao Upanga, nyuma ya Muhimbili.
Mm.
Sasa nilivyoenda pale, alivyonipokea tu nimkuta amepooza, yuko kwenye wheelchair haya magari. Ghafla nikajishangaa, yani nguvu zilishuka za ghafla za ajabu.
Kwako sasa.
Sasa hiyo nina siku hizo kama 30 naingia 40 tu.
Mm.
Ndio kwa mara ya kwanza kuona mtu aliyepooza. Nimefika pale nimekuta nguvu inanishukia ajabu. Afu nimeenda kumnyanyua yule kwa jina la Yesu, Yesu akuinua. Nikaanza kumtembeza yule mzee, miguu ikafyatuka. Ilikuwa imejikunja hivi miguu yule mzee. Kaanza kumtembeza mule ndani. Tembeza mule ndani. Mama yuko dining, yuko kitchen kule jikoni, anachungulia kwenye dirisha anashangaa muujiza.
Mm.
Ni nini hiki mzee anatembea kwa mara ya kwanza?
Mm.
Nikamwambia mzee, nimetumwa na Yesu. Asema kabla hujasema, sema mtumishi wa Mungu.
Mm.
Mimi nikasema sema mtumishi wa Mungu, kabla hujasema Mungu alinitokea mimi akanionyesha sura yako. Kwa hiyo ulipokuja hapa wewe sio mgeni kwangu. Sema kile alichokutuma.
Kile Mungu alicho.
Sasa mimi wakati nashangaa pale ndio nikamwambia uliona nini? Asema mimi nimepooza karibu zaidi ya miaka 3. Lakini nikiwa Uingereza nikawa namuomba Bwana Yesu. Mimi nimetembea na Edmund John sana. Kuna mhubiri mmoja wa Anglikana kwa muda mrefu amehubiri sana, kumbe yule mzee ndiye alikuwa mfadhili anatembea naye.
Mm. Mm. Okay.
Basi kilichotokea akaanza kuelezea hapa nimetembea naye. Sasa nilipokuwa kule naomba Mungu uniponye. Ghafla nikaletewa wewe. Yaani picha ninayoiona ni wewe hapo, kijana mdogo.
Mm. Mm.
Akawa Yesu akawa ananiambia unamuona huyu ni mtumishi wangu. Rudi Tanzania, nitamtuma kwako. Msikilize atakayekueleza. Mimi nilipoenda pale nikasema sasa nisemeje Yesu hapa? Anasema lazima akubali kuzaliwa mara ya pili. Ndio neno nililopewa.
Mm.
Nikapewa, nikachukua Biblia yake kubwa, nikafungua kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Hebu fikiria huyu mtu ana siku 40 tu.
Yaani una siku 40.
Siku 40 kwenye imani.
Mungu anakufunulia mambo makubwa ya ajabu.
Vitu yani ni mengi, ni mengi, siwezi kusema mengi kwa sababu ya muda. Pale ndipo Mungu nilipoanza kuhubiri kumweleza, asema sema yote nimekubali. Mungu nikaongoza sala ya toba. Nikaambiwa niongoze sala ya toba kwa mara ya kwanza.
Mm.
Naambiwa tu mimi na neno yanatoka, nikamwekea mikono yule mzee. Sasa ndio nikaanza sasa, akanipa kibali cha kuhubiri kwenye makanisa ya Anglican Diocese ya Njombe hiyo huko.
Unaenda kuhubiri sasa.
Kwenye mashule, kwenye nini. Sasa lakini kwa sababu nilikuwa natoa pepo tofauti na leo.
Eh. Tofauti na leo ni kweli kabisa.
Tofauti na leo.
Eh.
Pepo zinatoka, wagonjwa wanapona, akasema imani ya Assemblies of God huyu atatuchafulia huyu.
Eh.
Tofauti na sasa hivi.
Wakaambiwa tena.
Sasa hivi uamsho umeingia.
Ndio siku hizi wamesha.
Wanaombea wagonjwa, wanafanya ni tofauti wakati ule.
Wakaona huyo anatuharibia.
Nilipata upinzani mkali. Na baadaye yule mchungaji wangu akaniambia, bwana wewe huwezi kukubalika huko huku, maana nilikuwa nang'ang'ania dini kule.
Ulikuwa unang'ang'ania huko huko.
Nang'ang'ania huko kwa nitahubiri huko ni watoe. Lakini ikashindikana, baadaye nikaingia Assemblies of God. Kwa hiyo nimeona mambo mengi. Sasa nilipotoka kule, ninachotaka kusema ni nini?
Mm.
Mungu amenifundisha imani.
Mm.
Nilishuhudia pale kwamba wakati nalima shambani, labda nirudie hicho kipengele mpaka niishie kidogo sehemu.
Eh.
Nilipokaa kwa mchungaji yule Dar es Salaam mwaka mzima, mwaka moja na nusu, Mungu akaniambia nirudi kwa watu wa nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Nilivyorudi nikaenda kijijini. Kwa sababu vyombo vyangu nilivyoacha magereza vilikuwa vijaja, kwa hiyo nikawa niko nyumbani kwa mama na mzee.
Mm.
Nikalima shamba, kama nilivyoelezea awali.
Mm.
Nilipolima shamba, mahindi yamefika kama futi kama 2-3 hivi.
Mm.
Nikiwa napalilia shambani, maana nilima kama nusu robo tatu eka hivi.
Mm. Mm.
Kwa sababu kijijini nani atakupa chakula?
Hakuna.
Kwa hiyo nikawa nalima. Sasa nilipokuwa nalima napalilia siku hiyo, nasikia sauti. George, unafanya nini hapo shambani?
Eh.
Sasa na kijijini pale ananiimbia nyimbo.
Kwamba umechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa huyo, amechanganyikiwa mpaka mamangu alikuwa analia. Anasema nimelogwa.
Umemjibu sana, naona sasa umeacha kazi nzuri.
Nimelogwa, umeacha kazi nzuri. Kazi nzuri, ofisa wa magereza, mtu alikuwa na cheo na heshima, napewa napata pesa nzuri, maisha mazuri, alafu narudi kijijini na sana namtumikia Mungu. Lakini Mungu alinipitisha kwa makusudi. Sasa baada ya pale kilichotokea, wakati nikiwa shambani ndio nasikia sauti, unafanya nini hapo?
Mm. Mm.
Nikasema Mungu, nalima. Anasema ndio kazi niliyokuitia.
Mm.
Kuja kulima
Ningetaka ulime, ningekuacha magereza.
kwenye magereza.
Nataka ukalime shamba, ukalime shamba langu. Kwa sababu wakati napewa Biblia naambia hili jembe, ulimwengu ni shamba, kalime. Sasa wakati nikasema sasa Mungu nitaishije? Anaambia sasa nikikupeleka Samora Avenue pale center Dar es Salaam, posta pale.
Utalima nini?
Hilo shamba utaenda kulima wapi? Maana unaweza ukaitwa na Mungu kawekwa pale.
Eh. Utaenda kulima nini?
Alafu tuone hilo shamba utaenda kulima wapi?
Utaenda kulima eh.
Watu wanaitwa. Anaambia sasa nakutoa na kupeleka Mtwara. Wakati sina hata senti. Nikaambia chukua nguo chache kauze upate nauli.
Nguo zako.
Mimi za kwangu nilizotoka na Dar es Salaam. Nimekuja Mtwara, mimi sina mtu ninayemfahamu. Nimeingia sokoni na begi. Nimekaa pale nikasema Roho Mtakatifu nisaidie, nipe mtu. Baadaye nikamwona mtu na sikuwa, nikamuuliza mtu, ambia bwana kuna mtu yote mlokole hapa?
Mm.
Asema, kuna ndugu yule pale mlokole, hebu nenda kamuulizie. Ndio kwenda pale, sema nikamwambia mimi ninaitwa Mwinjilisti George. Sasa hiyo baada ya kukaa kama mwaka mmoja na nusu hivi.
Eh.
Nimetoka huko, nimetoka kijijini nimekuja hapa. Sema, basi ngoja nitakupeleka kwa mtu mmoja mlokole.
Na kwa kipindi hicho ambao umeshakaa hapo ulifikia kwa nani sasa?
Sasa nilifikia kwa mpendwa mmoja Mpentekoste.
Mm.
Wakati nimekuja hapa sasa, nikafika kwa mpendwa mmoja Mpentekoste. Wakati huo kumbuka, asema TAG haipo.
Eh, haipo.
Haipo, maana mwaka 92 ndio Askofu Robert Swai wakati wa Big November Crusade ndio imeanzishwa TAG Mtwara kwa upya.
Mm.
Maana ilikuwepo zamani. Si unakumbuka?
Eh, alafu ikaja
Baadaye baada ya mifarakano ile ikawa.
Mm.
Kwa hiyo Robert Swai wakati amehubiri ndio kuna mchungaji mmoja anaitwa Chitopela ndio alianzisha hapa. Baadaye
Mchungaji Robert Zakayo Swai wa Kinondoni.
wa Kinondoni. Wakati akihubiri mikutano ya Big November Crusade ni mwinjilisti yule.
Oh. Mm.
Kwa hiyo alipokuja baadaye kwenye Big November Crusade akakutana na mchungaji mmoja Chitopela.
Mm.
Yeye alikuwa mchungaji na Chengwea, akamwambia basi aje anzisha, atoke na Chengwea aje hapa.
Mm.
Na wakati huo mchungaji mmoja Mwaipungu akiwa yuko na Chengwea. Sasa alipokuja Chitopela, alipoanzisha baadaye akaenda kutoa taarifa kwa sababu Mwaipungu wakati ndio mwangalizi wa makanisa yote Lindi na Mtwara.
Mm.
Ninaona section inaendelea.
Mm.
Kwa hiyo kilichotokea baadaye ikabidi Mwaipungu sasa aje hapa Mtwara. Sasa yule Chitopela baadaye akaondoka. Kwa hiyo mimi nikabaki kuwa mwinjilisti. Sasa wakati huo ndio askofu sasa, Askofu Mwiche anasema, George, we mwinjilisti utanani, utahubiri wapi?
Mm.
Anzisha kanisa. Sasa nikasema mimi sina wito, ndio nikaanzisha hili kanisa mwaka 96. Sasa nilianza, nilishaeleza, labda nifupishe. Baada sasa kuendelea, nimekaa nikasikia moto ndani yangu, yani wa kuhubiri Injili.
Mm.
Lakini sasa ilikutosheleza hiyo. Sasa kabla sijaanzisha kanisa, nimekaa miaka 7. Sina kanisa, sina mfadhili. Sasa utaniuliza nilikuwa ninaishije?
Eh.
Ni maswali.
Maisha yaani ulikuwa unaishije kuendesha maisha na uko tu kwa mtu huyo mtu?
Ndio sasa shule inakuja. Niko tu kwa mtu, niko kwa mchungaji tena anaabudu shuleni na mimi naabudu pale, na wenyewe hawana uwezo, wako hoi. Sasa mimi nimeishi, yani Mungu alichokifanya kunifundisha somo la imani.
Mm.
Yani sina mfadhili, sina mtu yote anayenitunza. Kwanza kule nilikokuwa nakaa kwa mchungaji, baadaye ilitokea namna gani nikatoka. Sio mchungaji Mwaipungu, huyo mchungaji mwingine, nikatoka, nikaamua kupanga chumba. Nilipewa chumba cha kufadhiliwa cha miezi 3 kimelipiwa, baadaye nikaambiwa utalipia wewe mwenyewe kwa wakati wako.
Eh.
Sasa nimetoka kule, ninakumbuka nimeingia kwenye chumba, fedha ya pango ikaisha. Mwenye nyumba anataka pango ndani ya wiki 2.
No.
Ilibidi sasa niingie kwenye maombi ya kufunga. Wiki 2 nikawa nakunywa maji tu. Nikawa na wiki 2.
Wiki 2.
Kwanza kipindi hicho kulikuwa ni msimu wa maembe. Nilikuwa na 200. Nakumbuka nilivyoingia kwenye ile nyumba nilikuwa na 200 tu. Nikaambiwa ninunue maembe. Nile mawili jioni, mawili asubuhi. Na nilifungwa nikaambiwa usimwambie mtu yoyote. Ilikuwa ni shule ya Mungu mwenyewe. Yaani haigiki.
Mm.
Ambia usimwambie mtu, lakini watu wanakuja na waombea, wanapata mahitaji yao, biashara zao zinakwenda.
Eh. Wewe huna chochote.
Mimi sikumbuka hata wakumbuka. Ilikuwa ni mateso. Yaani ukizungumza kwa habari Mtwara mimi ninaijua vizuri.
Eh, kuna kitu Mungu alikuwa anakufundisha.
Sasa nimeishi hivyo, ninakumbuka wakati ndio mwenye nyumba anadai pango. Nikamwambia Mungu nataka kunidhalilisha.
Mm.
Yesu wewe uliyeniita. Ananiambia George, sitakuacha, mimi niko pamoja na wewe. Niliomba maombi usiku ule. Kilichotokea asubuhi yake, akawa kuna mwindi mmoja alikuwa amekuja kama expert, walikuwa anashughulika na mambo ya mkorosho.
Mm.
Akatuita nyumbani kwake. Alipotuita kwenye Bible study, tumehudhuria, ilikuwa jioni moja.
Baadaye Mungu akatoa neno la unabii kwa ajili yangu, akaniambia usiogope, unataka. Na kweli nilikuwa na mpango wa kukimbia Mtwara kama walivyokimbia wengine, magumu.
Maana mazingira yamekuwa magumu.
Baadaye akasema Mungu yuko pamoja na wewe. Yule Mhindi alitoa hela. Nilipotoka tu baadaye wametoka watu wote, akaniita akatuma mfanyakazi njoo, akatoa hela, hela nyingi sana za kulipa pango miezi 6, na nilikuwa na safari ya Dar es Salaam kwenye Injili. Akanipa pesa ya kutosha. Yaani ilikuwa ni pesa, aliniambia utaenda na ndege. Sasa mimi nikaiba.
Baba, uende na ndege tena majukumu.
Utaenda na ndege na kurudi. Nikamwambia mimi wakati nadaiwa pango na maisha magumu.
Unaona hapa una budget hapa.
Kwa hiyo nikalipa miezi 6, nikapanda basi, nikanunua vyakula nikaweka ndani. Ndipo hapo Mungu aliposema na mimi akaniambia utaishi kwa mtindo huu Mtwara, kwa maombi. Yaani ukiwa na shida maombi. Sasa nimeishi miaka 7, tuseme 8, sina kanisa.
Kwenye hali hiyo.
Sina kanisa. Yaani unaomba ndio hela ije. Unaomba pesa ije. Nasafiri. Yaani ukiniambia mimi kuishi popote ninaweza. Kwa sababu nimefundishwa kuishi maisha ya imani.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo. Sasa ndio Mungu nilipofungua kanisa hii, Mungu akanipa mzigo sana wa utume, yani kufungua makanisa.